Zile barabara zetu za kuingia ambazo zitaungana na barabara kubwa zitakuwa na upana wa mita 7 na zitakuwa zimemaliziwa na lami vile vile nzito, asphalt concrete. Hapo tutakuwa tumemaliza. Nyuma ya stendi, na nyuma yake ambayo ndio mbele. Sasa huku ni nyuma, lakini mbele yake kutakuwa na baadaye kuna majumba mengine, kuna jumba la utawala na kila jengo moja lina vyumba 10. Kwa maana kwa tunakuwa na majumba, tunakuwa na vyumba 30 vya maduka. Nyuma yako, ukigeuka hapo nyuma, huu uwanja wote ndio uwanja wetu wa stendi. Na baada ya kukamilika kwa wakati mmoja utakuwa na uwezo wa kupaki magari bila kuondoka, magari 90. Katikati yake kutakuwa na tunaita shed, ni vituo vya kusimamia abiria. Kazi kubwa hapa iliyobaki ni ndogo sana, kazi kubwa imeshafanyika. Kwa hivyo nyuma ya uwanja kule kuna parking ndogo ya magari ya taksi. Kwa wakati mmoja tunatarajia ya parking taksi 40 kwa wakati mmoja. Stendi yetu imezungukwa na barabara ambayo itaungana na barabara inayotoka na barabara inaingia. Kwa hivyo tutakuwa na barabara mbili.
Sana. Lakini hapa pamoja na kwamba kule kuna zile shed za abiria, kuna wale watu wanakuja kwa ajili ya kukata tiketi na maduka hapa, kwa badala ya kwenda kule stendi, kwa maana ya kivuli, watakuwa wanapumzika hapa.
Mimi nimekuja tu hapa kuangalia hali ya ujenzi inavyoendelea, kuona tunafanyaje, tunakwendaje, hatua tuliofikia. Ndugu zangu wananchi wachache mliokusanyika hapa na wafanyakazi mlioko hapa, mimi wito wangu kwenu ni kimoja tu, niwaombe wote kwa pamoja tuungane kulinda miundombinu ya stendi. Stendi yetu hii isihujumiwe, isiwe sisi wenyewe ambao tunakaa hapa shule ya Tanga ndio tunakuwa wa kwanza kuhujumu. Mheshimiwa Rais anatupenda sana, ametuletea fedha nyingi zaidi ya shilingi bilioni 6 za ujenzi wa stendi wake. Mheshimiwa Rais ametuletea fedha hizi ili sisi watu wa Ruvuma tufurahi, tuwe na stendi nzuri ya kisasa, tuachane kubanana banana huko mjini. Kukamilika kwa stendi hii hapa patasaidia kuboresha huduma ya usafiri na usafirishaji, na pia patasaidia ukuaji wa mji. Badala ya watu wote kurundikana mjini, sasa tuanze kutoka nje ya mji, tuukuze mji wetu. Na ni vema hapo baadaye, kama tunavyosema, mimi niombe tu wataalamu, kweli ni vema hii stendi tukaizungushia fence ili kuzuia watu kuvamia.